E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana amejitokeza hapa kwa Karima Story na amekuja pia kufunguka kuhusiana na kile kitu ambacho Karima Story bwana ameweza kukileta kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwaka unaisha 2023, kuna vitu vingi sana ambavyo watu vimewakosha. Sasa Karima Story anauliza kwamba katika wanawake wa Diamond Platnumz, yani Zuchu, Zari Boss Lady, Tanasha Donna Oketch pamoja na Hamisa, ni nani ambaye kakukosha zaidi kwenye lifestyle yake 2023? Unaona bwana, so watu wengi wameweza kumtukana sana Karima Story kwa kuweza kutumia picha ya Zuchu ambayo haiko safi, haiko shwari, yani picha ya Zuchu ambayo amekaa vibaya vibaya. Lakini kuna wengine ambao wanasema jamani, hiyo picha kwani yeye Karima Story ameitoa wapi? Si Zuchu aliposti mwenyewe na nini na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana, baada ya kuona Karima Story ameleta hii mada, amekuja na kumjibu Karima Story kwa kumwambia kwamba Zuchu kaniburudisha sana mimi. Juma Lokole anasema Zuchu kaniburudisha, kaniburudisha, kaniburudisha sana mimi. Anasema kwamba kaingiza mkwanja mrefu sana kupitia kazi zake au kazi yake ya muziki. Unaona bwana. So huyo ni Juma Lokole anasema kwa upande wake Zuchu kiukweli amemkosha kwa sababu ameweza kuingiza pesa nyingi sana kupitia kazi yake ya muziki. Huyo akaja akasema pia kwamba umejibu vizuri Juma Lokole, makofi kwako, kwa sababu kwamba safi sana Juma Lokole, kwa sababu kwamba Hamisa pia amekuwa na tour Kenya na Nigeria na alilipwa vizuri sana. Huyo akaja akasema Juma Lokole sema baba tupone. Huyo akaja akasema kwamba kama Juma Lokole kasema Zuchu kwamba kama Juma Lokole kasema Zuchu, wewe ni nani usimchague Zuchu? Kama Juma Lokole kamsema ni Zuchu, wewe ni nani usimchague Zuchu? Kwa sababu kwamba Mondi kachoka wanawake weupe wenye mishepu. Jamani anataka kujaribu na vitu vipya. Kubalini radha kwamba kubalini radha kani kwamba kabadili, okay, anasema kwamba kubadili radha kwani ni dhambi wakuu. Yakaja akasema pia kwamba hivi Karima Story ukuona picha nyingine ya Zuchu ya kumposti tofauti na hiyo? Akaja akasema kwamba na Zuchu ndo kamaliza mwaka kwa kishindo. Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba huwezi pita kimya kabisa. Kwa sababu kwamba wina ni Zuchu. Anasema bwana naye na anatamba naye na bado hajamzalia. Unaona bwana. So hapa anasema wina ni Zuchu na bwana naye na anatamba naye na bado hajamzalia. Yakaja akasema kwamba sasa mbona Zuchu umeweka picha mbaya sana au humpendi? Yakaja akasema pia kwamba ila Zuchu jamani msiwe mnamweka hapo jamani. Yakaja akasema pia kwamba hakuna hapo, labda niseme kilichonisuza ni kwamba napumua vizuri tu. Kwa sababu kwamba Zuchu hasa anafanya nini kwa hiyo listi ya wadangaji? Anasema kwamba another fit kuwa hapo ni Gigy Money please but respect on the queen's name. Yakaja akasema Diamond Platnumz hapo kapiga. Yakaja akasema ila wewe Karima Story wewe unamuonea wivu sana Zuchu, anakunyima usingizi mbwa wewe. Wewe ujioni kichwa chako kilivyopinda kama gorofa la zamani, kutwa kusakama mtoto wa watu, hukuona picha nyingine hadi uweke hiyo. Basi Tanzania mna matatizo ya akili. Anasema wambea mnaona uzuri ndio kujichubua. Anasema kwamba kwenda kutengeneza mashepu na vitu kama hivyo. Anasema kwamba uko kama dume jike, mbona wewe haujajiweka hapo? Anasema na wewe umeliwa na simba au umejisahaulisha? Yakaja akasema Karima Story, mbona Zuchu unaweka picha yake mbaya hivyo? Yani hapa naona issue ni Zuchu kwamba mbona unaweka picha mbaya hivyo? Anasema kwamba Zuchu ana picha nzuri tu, lakini umeamua kuweka picha hiyo. Always Zuchu atabaki kuwa bora na ndo atadumu na Diamond Platnumz. Huyo Zari the Boss Lady kashazeka. Anasema kwanza we vipi, hawa wengine wote ni masajari tu, hakuna mzuri yeyote. Mwingine pia akaja akasema bora nikae kimya, maana Zuchu na hicho kichupi chake da katuni katuni. Anasema mimi hata kwa bure simtaki. Anasema kwamba awaongeze ghorofa mbili kwamba au waongeze ghorofa mbili na wanikabidhi Sheri, bado nitazidi kukataa, maana hata kuerect sito erect sitaweza kabisa. Anasema kwamba dada ana sura mbaya na umbo baya, hapana ise. Anasema kuna watu wana mioyo sana ise. Anasema kwamba mpaka denda hapo anakula, hapana ise. Anasema kwa nilivyo mimi sitaweza. Anasema hapana jamani, Zuchu hapana jamani, tena asini zoe kabisa. Huyu aliyeandika hivi ni mwanaume mwanamke? Naona kwenye peji yake by the way, okay, ana saruni ya kike. Huyu akaja akasema pia kwamba umejua kunichekesha we kaka. Yakaja akasema kwamba mwenyewe yupo baba shop kinyozi. Huyo hata Zuchu asinge kutaka, bora hata dereva bodaboda. Pole mwanaume mzima usiyejielewa. Anasema kwamba unangojea vichwa vya watu unyoe ndipo upate kula, unakuja kumsema Zuchu. Yakaja akasema kwamba sasa Zuchu akakutaka wewe, atakutaka wewe kwa lipi? Anasema wewe si sawa na yule mfanyakazi wake wa ndani. Afu mshahara wa baba shop haufikii hata mlinzi wa Zuchu. Sikwambii Zuchu akili kwamba sikwambii Zuchu akili zako 6.10. Yani Zuchu hata kukuangalia hatoweza. Sijui hapa na maana gani hapa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba sasa wewe upewe Zuchu una nini hata mtu mwenyewe kinyozi sasa pia hata hauna test yoyote. Watu wengine bwana, heli mnyamaze tu kuliko kuja kujibishana kwenye comment section. Alafu hako kabaya ndo kanakopendwa baba. Pesa Zuchu anaingiza zinaweza kukufungulia vinyozi saluni nyingi sana na vinyozi wengi wakaajiriwa.